Si mtihani iko 2027. Kwani mnafikiri mimi nitasubaa nianguke mtihani? Mimi siwezi kuanguka mtihani nani? Sijui kama tunaelewana. Si nyinyi, si mumepatia MCA kazi, mumepatia mjumbe kazi, mumepatia senator kazi, mumepatia governor kazi, si na mimi mmenipatia? Si kila mtu afanye kazi jameni? Si nyinyi ndio mtatusahihisha 2027? Bas tuendelee na kazi.
Sisi ni makazini. Kweli ama uongo? Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Cousins wapendane wasipendane? Cousins waongee wasiongee? Cousins wakae pamoja wasikae? Cousins watafute serikali pamoja wasitafute? Cousins wasikane wafukuze Kasongo wasimfukuze? Harambee! Mimi nimekuja kwa
Kwamba Kenya mpya imezaliwa na kwamba hii sio Kenya itakubali mfisadi, muongo. Kenya hii si ile itakubali unyanyasaji, uuaji. Hivi nikizungumza, kumbukeni pale Kamudhanga, kwa Kamudhanga, kijana Rex Masai hapa kutoka kwa jamii ya Muindi Mbingu aliuawa na risasi iliyopigwa na bunduki.
Kumbe mtu akitoka kwa kiti na wewe huko amepata hiyo kiti kwa halali, shetani special naingia ndani. Gachagua, kama ulishindwa kuongoza, waachie wengine. Si hata sisi tulishindwa juzi, si niko napumzika. Huyu jamaa aende apumzike, lakini ile mdomo alifungua niliona maajabu mrenji.
We want to tell you, Rais William Ruto, sisi tumesema wakati ya Gen Z walikuwa wanafanya maandamano 25th of June last year, uliita press ukawaambia kwamba unaenda kupunguza maneno ya opulence, unaenda kupunguza maneno ya opulence, ukasema utakuwa na mali.
I want to assure you, nyinyi ndugu zangu, unajua nilikuwa nimeambia mheshimiwa ningekatia hapa, lakini nikasema wacha nizunguke kidogo nione vile Kenya iko, vile inaharibiwa na William Ruto, eh? Kwa sababu sisi ametukera sana. Yangu ni kuhakikishia kwamba ndugu zangu na dada zangu, sisi hapa mkituona hivyo.
Akinisikia halali. Hii jamani namsukuma, nimsukume, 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 aende asiende, aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende?
To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, we want to build the relationship that will make our country great and will take us forward. And to each and every one of us.
Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Wangapi wanasema Kasongo ni kufinish Kubalu? Harambee!
Na hiyo 2027 nitakuwa nimejipanga mbaya sana. Ndio tutakutana kwa uchaguzi na kila mtu atakuja atandike kazi yake ile amefanya. Na nyinyi wananchi ni watu werevu. Nyinyi mtajua huyu amefanya kazi apite, huyu ameshindwa na kazi aende nyumbani. Story finish. Ama namna gani jameni? Si nyinyi mtaniua na majina. Sasa mi nataka niwaulize, mulianza huko mkasema hustler, alafu mkasema survivor, sasa mkaenda ingine Zakayo, sasa nasikia mumefika Kasongo. Sasa kuna watu wanaongea mambo ya one term, two terms, three terms. Mimi nataka niwaambie, mimi pale nyuma kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term. So
Mungu ni nani? Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize.
Tulikosea kweli yule Martha Karua kumrejesha kule, na hili kosa lisitokee tena hapa. Hivi mtu anatoka huko analeta ujinga wake hapa, halafu eti anarejeshwa nzima salama salimini kweli? Na yule anayesema anadai kapigwa eti anashuka kwenye gari anajichechemeza kweli?
Kuna watu wanaongea mambo ya one term, two terms, three terms. Mimi nataka niwaambie, mimi pale nyuma kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term. So Mungu ni nani?
Si nyinyi mtaniua na majina. Sasa mi nataka niwaulize, mulianza huko mkasema hustler, alafu mkasema survivor, sasa mkaenda ingine Zakayo, sasa nasikia mumefika Kasongo.
Nimeona ule mshenzi Riggy G anaongea sijui kule Murang'a, anasema ati magari, pikipiki, sijui mitungi ya maziwa, sijui nini, ati William Ruto ametumana hapa. Nataka niambie wewe Riggy G, ujinga mimi usiniletee, pelekea watu wengine. Mimi nimefanya kazi kwa miaka mingi. Wewe ulishindwa ukaa kwa serikali, ulishindwa kutafuta marafiki. Hiyo Murang'a unaongea hapo penye unaongea sijui, wewe umepea nini?
Nataka Raila anijibu saa hii wako na Ruto. Nimuulize swali. Nimuulize swali. Ni kwa nini 2023 karibu mimi na Raila na Eugene Wamalwa na Martha Karua karibu tuuawe, na sisi hatukuficha hata kwa bunge. Watoto wetu waliposema kaeni nyuma, sema stay at home, wacha tukamilishe hii kazi.
Pombe nimewacha, lakini nitakuwa nakunywa kidogo kidogo, sio kila siku, kwa sababu kiu ya hiyo kitu ukiikata mara moja na unaweza tetemeka, alafu uanguke huko, hiyo maneno yako isaulike.
Nilisikia mtu mwingine kumbafu anasema ati nani aliambia Ruto tunataka manyumba. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kibra. Hapa mtu anaishi kwa nyumba ya haina choo, haina stima. Choo inatumiwa choo moja na watu familia 5, familia 10. Na huyu mtu mjinga ambaye ananiuliza nani alikuambia ati utujengee nyumba, ako na choo 5 kwa nyumba yake.
Sasa Junet akisema hiyo iko makosa gani? Ni mzuri aseme kwa sababu kuna matajiri wachache hawaelewi. Kuna a few people akina Kanini Koru, mnakajua? Hawa hawaelewi. So the people Junet was talking to is not us. As we already know Raila Odinga and what he plans for us. But there are few people who do not know. Ile kitu mimi imenitatiza sio matamshi ya Junet. Ni
Halali. Akinisikia halali. Hii jamani namsukuma. Nimsukume. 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 Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi naomba Wakenya.
Ate ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi, wewe Kasongo. Asante sana.
Ukinikuna vizuri, mimi nitakukuna na kukupapasa huku nakupuliza ufu, lakini ukinipara nitakuparura.
Before you start introducing me to, oh, you look like you don't have a base, oh, you don't. Nani akose base? Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi? Ukiniangalia vizuri.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu.
God have mercy upon us.
Msisikize uongo bure. Kusikiza uongo ni bei kali. Nikaambia hii Wakikuyu na Wameru na Waembu, kwenda mkutano yake ni ngiri 2 kumsikiza, kupiga makofi ni 1,000, kucheka ni 500.